Ay, masela masela, mambo namna gani? Dadas, vipi nakuaje? Nawashukuru sana. Mimi naomba niseme tu nashukuru sana kwa namna Mbeya nzima na marafiki zetu kutoka mbali walivyokuja kutuunga mkono katika siku hii, kuanzia asubuhi kanisani mpaka nyumbani kule Sai kwa Mama Mbilinyi. Tulikuwa na mtiti wa kufa mtu kule, tumeua ng'ombe wa kutosha sana, nyama zimebebwa kwenye mashati na wana. Kwa hiyo mzuka na mimi mwenyewe nimebeba nyama kwenye mashati, nimeenda kuweka kwenye friji home, tutakula naye kesho na kuendelea. Kwa hiyo hii yote sio kwangu mimi tu, ni nguvu ya kila mmoja, wana Mbeya na marafiki zetu wengine kote waliotusapoti kwa namna mbalimbali kuhakikisha siku hii inapendeza namna hii. Sasa nisiseme sana kwa sababu leo nilimwomba hata MC, sitaki hata ile nini wanasema high table. Sema leo ni kujimixi, kitu cha nyama, kitu cha pweza, kitu cha samaki, kitu cha sangara, kitu cha nini, kitu cha whisky kidogo, bia, soda, juice na kila kitu kwa kadri kila mmoja wetu hapa anavyotaka kuenjoy. Ameniambia nitambulishe ndugu zangu, lakini uwanja naona leo umetawanyika, na kwa style tuliyokuwa hapa tumesema ni style ya kujimix. Namuona hata mwenyekiti wangu Mbowe pale amekaa na masela kutoka Pemba, sijui ni chama gani, sijui CAF, UACT wale amekaa nao pale. Kwa hiyo leo tumesema ni siku ya kujimix. Naona Mheshimiwa my friend Albert amekaa na katibu mkuu mstaafu Mama Mollel wa wizara. Kwa hiyo yuko na Silinde wanashare glass sijui pale, yani hamna hata ile namna gani, na tungependa tuite hii ni wedding diplomacy. Kuweka mambo sawa kule tunapokwenda mbele ya haki ya Mungu. Napenda sana ushirikiano wa leo. Ndugu zangu ni kama wote mliokuwepo humu, isipokuwa na ndugu zangu wa damu. Lakini ndugu zangu wa damu nao nikiwaangalia wamejimix na ndugu zangu wa Mbeya. Namwangalia dada yangu mkubwa pale Mary Sponsor yuko na dada yangu Elizabeth Mwakimomo Mnyakyusa wa Mbeya. Wamekaa meza moja. Sasa ni ngumu sana kutoa utambulisho. Niseme tu, labda niseme ndugu zangu popote pale mlipo, wale ndugu zangu wa damu, labda msimame popote ulipo kwenye meza, hata kama huko hatukuoni, we simama tu huko, punga mkono, na baada ya hapo yes, naona dadangu, naona kaka zangu na wadogo zangu hapo. Kumbe walikuwa wamejimix. Naona wajomba zangu, nashukuru sana, ni wengi kwenye listi wako kama 70 humu ndani. Kwa hiyo tukisema asimame mmoja mmoja, tutakesha, tutachelewa kula nyama. Ndugu zangu wengine wale wako kule nyuma kule, kina Pamela, kina Blekelo, sijui shangazi yangu Aurelia yuko hapo. Kwa hiyo tuko wengi, viongozi wangu wako wengi, marafiki zangu wako wengi, dada zangu wengine wa Kinyakyusa kina mama Sofia Mwakagenda wako wengi, kina Mary Mwanjelo wako. Kwa hiyo na feel kwamba niko na family wote, na feel kwamba niko na ndugu, labda sio mahali pake, lakini mahali pake ambaye na miss hapa ni mama, na kwa heshima yake naomba tusimame dakika moja, kwa sababu unajua alitamani sana hii siku. I'm sorry. Asanteni sana, na naamini kabisa hichi kitu ni mama alikitaka, kwa hiyo nimetekeleza dream ya mama. Asante sana Happy. Naomba sasa nipeleke mic kwa Happy, naye awasalimie, naye atambulishe ndugu zake. Najua naye wako wengi sana humu ndani. Basi na baada hapo tutaangalia kinachoendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo salamu yangu kubwa. Kwa kama mwendelezo ambavyo amesema mume wangu mpenzi Joseph, naomba tu niseme ndugu zangu wako wengi pia wametoka Dar es Salaam, wako 40.
Kwa hiyo ni wengi na wamekaa mbalimbali, wamejichanganya na watu wengine. Kokote mlipo kwa pamoja, naomba tu msimame msalimie Mbeya. Marafiki zangu pia ambao mmenifuata, naomba msimame msalimie Mbeya. Kipekee kabisa naomba nitambulishe, kuna babangu yupo kule lakini mbali, Mzee Msonga amenisikia. Lakini kipekee naomba nimtambulishe mamangu wa kiroho, Dada Violet, naomba usimame. Asante. Kuna mchungaji wangu yupo kule, naomba hata usimame huko kwa alipo, ni kanisa ambalo nasali, nilikuwa nasali, sasa hivi ni Mkatoliki. Kutoka KKT, huyu ni mchungaji wa Kawe, ushirika wa Kawe, yupo amenifuata. Mchungaji Chuma yuko mbali. Amina. Nashukuru sana, naomba niishie hapa. Wote ni ndugu zetu, wote ni familia. Natambua uwepo wenu na furahia. Asanteni. Mungu awabariki.
Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha 4 au cha 6? Au ulishasoma ngazi ya cheti au diploma kwenye chuo kinachotambulika na NACTE? Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania, KIUT, kilichosajiliwa na kutambulika na NACTE, TCU na bodi za kitaaluma, tunakukaribisha kwenye nafasi za masomo kwa muhula wa Oktoba 2019 mpaka 2020 katika ngazi ya cheti, diploma na degree kwa kozi za biashara, sheria, ualimu, information technology, sayansi ya jamii na human resource management. Chuo kina mazingira mazuri na rafiki kwa mwanafunzi kujisomea. Ada zetu ni nafuu na unaweza kulipa kwa awamu. Tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube at KIU Tanzania au kwenye tovuti yetu ya www.kiut.ac.tz au kwa simu namba 0768 000 808 au 0782 77 77 75 au fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam kwa maelezo zaidi. Njoo upate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Wote mnakaribishwa. Kampala University, exploring the hate.